Bwana asifiwe. Sasa tuongelee kipawa kinachofuatana au kinachoambatana na kipawa cha kunena kwa lugha mpya, kinaitwa kufasiri lugha. Nimeelezea kidogo katika moja ya sehemu zilizotangulia jinsi ya kufasiri lugha au kufasiri maanake nini, kwamba kufasiri ni kupokea vile vitu ambavyo mtu ananena kwa lugha mpya. Kwa hiyo yale mambo unayoyanena kwa lugha unayapokea katika ufahamu wako. Kwa hiyo niongezee kidogo. Kwa mfano, na nena kwa lugha mpya au naomba katika roho kwa kusudi fulani yaani kuna kitu nachokiomba, maana si unaomba katika roho, kunena katika roho kwa lugha mpya ndio huko kuomba katika roho. Kwa mfano nilisema naombea kazi, lakini pia unaweza ukawa unaombea kitu kingine, labda unaombea familia, labda unaombea watoto au unaombea ndoa. Pale tuliposoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 14 inasema nitaomba katika ufahamu, lakini pia nitaomba katika roho. Kwa hiyo hiyo ni transition. Sasa unatoka katika vitu unavyovifahamu, unataka hivyo, unavipush vile vitu unavyovifahamu, yani you want to stick to those things you are praying about. Kwa hiyo unachokifanya una list vile vitu unavyotaka kuviombea, kwa sababu ukiviombea katika maneno ya ufahamu tu, you can do that for 10 minutes, maybe 5 minutes. Unaweza ukaomba ukaombea ulimwengu mzima kwa dakika 5, lakini ukiwa na advantage ya kunena kwa lugha mpya, sasa unaweza baada ya kuwa umemaliza kuomba katika ufahamu, ukaweza kuextend sasa, ukaendelea na lugha mpya about the same things. Mfano nimesema naombea kazi, kwa hiyo sasa nikishaombea kazi, ninapoomba pale naamini kwamba nimekwisha kupokea, and then namshukuru Mungu, and then namtukuza Mungu, and then I relate maombi yangu na vitu ambavyo vilikwisha kutokea, Mungu alikwisha kuvitenda either kwangu au kwa wengine. Mfano nimetaja ile Zaburi ya 135 na 136. Huyu Mungu aliye wavusha, aliyewatoa Israeli utumwani, huyu Mungu aliyeigawanya bahari ya Shamu, huyu Mungu aliyewapiga wafalme mashuhuri, wafalme wakuu, Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashan, huyu Mungu aliyewavusha, aliyewamwangamiza Farao. Pharaoh was a mighty king. Mungu alimwangamiza katika bahari ya Shamu, atawaangamiza maadui zangu wale ambao wananifanyia, wana michongo mibaya dhidi yangu, atawaangamiza. You see, hayo ni mambo ambayo unaya relate na kile ambacho unakiomba. Huyu Mungu aliyewapa chakula watu wake jangwani miaka 40 or more than maybe 30 years, aliwapa chakula jangwani. Asubuhi alikuwa anaamka, wanakwenda wanachukua portion ya msosi, wanashinda. I don't know what they were doing, walikuwa wafanye kazi yoyote. Huyu Mungu ambaye aliwapa watu wake chakula jangwani, huyu hawezi kushindwa kunipa chakula. I relate my needs to what God did to Israel, to the Israelites. Huyu Mungu aliyewapa Israeli nchi ile ya kina Ogu na Bashan, aliwapa, akasema hii itakuwa nchi yenu sasa. Aliwapa nchi inayozaa, inayotoa maziwa na asali. Aliwapa mazao ambao hawakuyalima wenyewe. Alikuwa anaweza kuiamuru ardhi ikazaa, ikazaa kwa mwaka mmoja mazao ya miaka 3. Hawezi, hashindi kufanya hivyo hivyo kwako. So in praying you relate those things you are praying about to the testimonies of God. Hiyo ndio inaitwa shuhuda za Mungu. And then you go on, you go ahead speaking in tongues, speaking the same things many many days. Unavitamka vitu vile vile ambavyo Mungu anavifanya. You say the same things as God. I mean, you picture yourself now in that position. Unatengeneza taswira ya wewe ukiwa na yale mafanikio ambayo Mungu alikwisha kuyafanyiza kwa Waisraeli. So hiyo ndio journey yako ya kupray. Kwa hiyo unaponena kwa lugha mpya sasa, those things, I mean, unapoomba katika ufahamu katika lugha za kawaida and then unaenda kunena kwa lugha mpya, you are actually unataka kuvi expound vile vitu ulivyoviomba tu katika maneno ya kawaida, na kama hukuomba ipasavyo, unaomba ipasavyo. Nasemaje sasa mambo ya kuomba ipasavyo? Kuna mtu mwingine anaomba kana kwamba Mungu hataki kumpa vile vitu anavyoviomba, analia, anagaragara, anafanya vitu kama wale manabii wa Baali walivyokuwa wanafanya, wanajigaragaza, wanajichanja chanja ili kumconvince Mungu aweze kujibu maombi yake. That is not the right way of praying. Kwa hiyo huko sio kuomba sawasawa. Kuomba sawasawa ni kuwa na uhakika. Kwanza unakuwa na uhakika na kile unachokiomba kwamba Baba, ninaamini kwamba hiki kitu nimekwisha kukipokea. Kwa hiyo nini anachofanya mtu aliyopokea zawadi? Anashukuru. Bidii zako zote ziende kwenye kushukuru. Hapo kwenye kushukuru unaweza hata ukatoa machozi, ninakushukuru Baba, umenitoa mbali, kama sio wewe, yaani isingewezekana, mimi ningejificha wapi? Now that can happen by speaking in tongues. Sasa tunakuja kwenye hicho kipawa kingine nimesema cha kufasiri lugha. It is kwa kimombo ni sio translation, ni interpretation of tongues. Kwa kuinterpret tongues maana yake ni kupokea yale mambo ambayo umeyanena kwa lugha, unayapokea katika namna ya akili. Sasa maana anenaye kwa lugha akili yake haipokei, haina matunda. Kwa hiyo inampasa aombe apewe na kufasiri. So labda niongelee kitu unachoweza kukiombea moja kwa moja hapo, kwamba labda naomba, naenda kufanya huduma, naombea huduma, nafanya huduma. Ngoja niusome mstari ili tuweze kuwa tumeanzia kwenye mstari. Anasema mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 13 anasema, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Kwa hiyo ni skill hiyo. Sasa hiyo ni ujuzi wa kwamba ninanena kwa lugha, naomba nipewe na kufasiri. Baba, nipe kufasiri, nipe kuyafahamu, kuyapokea haya mambo ninayonena kwa lugha kwa siku nzima. Imagine the amount of wisdom you will have at your, yani mbele yako utakuwa na hekima kiasi gani pale unapoomba, unapopewa kufasiri yale mambo ya rohoni. Remember those things, hivi vitu vya rohoni haviwezi kuwa contained kwenye ulimwengu wote huu. Ndio maana vipo rohoni, tunaviconnect rohoni, lakini kufasiri maanake you want some drops of them to come about your life, your surroundings. So imagine the wisdom you will have by speaking in tongues, by interpreting those tongues. Kwa unaomba upewe na kufasiri. Naombea ibada, naenda kufanya huduma, nipewe na kufasiri. Naenda kwenye interview, I pray in tongues about that, but I give me interpretation, ili hata nitakapokuwa hapo kusiwe na rivalry yoyote ambayo inaweza ikani defeat if what I'm going through is the will of God. Naomba labda na kwenda kupresent kitu, mimi ni mtu wa ofisini, naenda kupresent kitu, I pray in the spirit and ask for interpretation. Kuna mtu mmoja alisema yeye kabla ya kwenda kwenye ibada Anaomba katika roho, kwamba anaomba, anaweza kaomba kuanzia Jumatatu, anaenda ibada itakuwa Jumapili ijayo, lakini au ana semina, kwa sababu ana conduct seminars Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, au Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ana conduct seminars. Yeye akienda kuhudumu hakai chini akaandika notes, anasoma tu neno ili kwa yeye kujijenga, and then anaomba katika roho ili yale ambayo yamemjenga yeye yamkini yamjenge mtu mwingine. Lakini pia anaomba katika roho na kuomba kufasiri. Sasa yeye anavyosema, mimi ninavyoomba kufasiri, siombi kwamba haya mambo niyajue leo, kwa sababu nitayasahau. Nataka siku ile nitakapokuwa na hudumu, basi yale mambo yaanze kuflow pale, hata mimi mwenyewe nijifunze at that time, kwa sababu ukianza kuyaleta kwenye akili yanaweza kukuletea pia kutokuamini. Labda kwenye akili hapo Mungu anakuambia utaona mtu fulani amevaa gauni fulani la rangi fulani, huyo utamwekea mkono. Kwa hiyo ukienda siku hiyo kanisani unaweza the length of time kwa ile wiki nzima unaweza ukaanza kutengeneza unbelief, ukaanza kujitengenezea what ifs, ukaanza kuimagine vitu ambavyo, yani zile what ifs ni imaginations na imagination ambayo imeharibika. So instead of asking those interpretations to come now, aliye alikuwa anaomba interpretation itokee pale nitakapokuwa nafanya huduma. Mimi na huwa naomba kwamba nikifika pale ambapo naenda kufanya huduma pale wakati ule, so I can learn what are the needs of these people in terms of the word that I'm going to speak. Kwani wana mahitaji gani hawa watu? Kwa hiyo nikifika pale sio kwamba nimeshaandaa mimi sermon yangu. Nikifika pale sasa ndo nafunuliwa kwamba these people needs this, they need this and that and the other thing. Kwa hiyo mara nyingi pale nakuwa niko concentrated kabisa, I'm connected to the spirit to hear what God wants to say to those people this time. Badala ya kujiandaa na kutengeneza sermon, ninajiandaa kwa kusoma na kuwa in the spirit so that I can receive what people will need that day. And it is always a surprise. Yani siku zote huwa nashangaa Mungu anachokihudumu kwa wale watu. They always get touched. He always touches people's lives in those moments.